Wazazi wa Tanasha Donna ambaye aliwahi kutoka kimapenzi na msanii kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, kwa upande wao wameweza kulizungumzia swala ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na uhusiano wao uliokuwepo baina yao wao pamoja na Diamond Platnumz, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz pia ameshazaa na Tanasha Donna. Sasa wazazi wake kwa upande mmoja ama mwingine wamemkataa Diamond Platnumz kama mkwe wao, hivyo wamemtaka binti yao ajitafutie ama asubiri aweze kupata mtu sahihi ambaye atakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Diamond ameonekana kwamba si mtu sahihi sana kwa binti yao huo. Kikao hiko kimekalika na wazazi wake wa Tanasha Donna wameweza kufunguka na kuweka wazi swala la wao kuto kumkubali Diamond Platnumz, lakini wamesema kwamba uhusiano utakaobaki ni kama wa wazazi wawili, kwa sababu wawili hao tayari wameshatengana na pengine wao hawakutarajia kama Tanasha anaweza akaachana na Diamond Platnumz, na huku akiendelea kukazia kwamba Diamond Platnumz si mtu ambaye anaweza kukaa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, na pengine ni mtu ambaye amekuwa akiwachezea tu mabinti kuwazalisha na mwisho wa siku kuweza kuwatelekeza. Lakini pia wameendelea kukazia kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mchache sana wa kutoa matumizi kwa mtoto wake huyo, huku wengi wakiendelea kukazia kwamba amekuwa akiwahudumia watoto wake tu wale ambao wameweza kuzaa na Zari the Boss Lady. Na hii si mara ya kwanza Diamond Platnumz kuingia katika mizozo mbalimbali ya kifamilia na wanawake ambao amekuwa akianzisha nao mahusiano na pengine baadaye kuweza kupata nao watoto. Sasa wazazi wa binti huyu kwa upande wao wamekataa kabisa uhusiano huo, na huku akiendelea kusisitiza kwamba wao tayari mpaka hivi sasa hawawezi kumtambua Diamond Platnumz katika engo kama hiyo hapo bana. Haya ni mastori ya tano ambayo yameendelea kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nikukumbushe tu, tukutane wakati mwingine tukiwa na stori nyingine za moto.